Yes, mambo vipi? AUSTIN ODHIAMBO, mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, yupo karibu kujiunga na klabu ya Simba ya hapa Tanzania. AUSTIN ODHIAMBO ni mchezaji tegemezi haswa kwenye timu ya taifa ya Kenya. Tunafahamu mechi ya kwanza Kenya aliyocheza na Kongo alipiga bonge la goli na ikawapatia alama tatu. AUSTIN ODHIAMBO, uongozi wa Simba tunavyosema hivi, wapo kwenye hatua za kumalizana na klabu yake ili ikiisha chani tu ajiunge na klabu ya Simba. Kwa watu ambao hawamjui AUSTIN ODHIAMBO, ni moja la mchezaji, ni winga teleza, ni winga mzuri, anaweza kucheza nafasi ya kati. Kwa maana ni mtu ambaye complete package, ana spidi, ana akili ya mpira, ni mchezaji ambaye tuseme amekamilika in short. Wakenya tegemezi lao, Wakenya wanampenda sana AUSTIN ODHIAMBO. Yes, na Simba imefikia hatua kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale na AUSTIN ODHIAMBO aje kuchukua nafasi hiyo. AUSTIN ODHIAMBO akisajiliwa, Joshua Budo Mutale anapelekwa Power Dynamo kwa mkopo ili ipatikane nafasi za wachezaji wa kigeni. Kwa maana hiyo AUSTIN ODHIAMBO 90% ni anatua kwenye klabu ya Simba, na hii imemsaidia kuonesha kiwango bora alichokionyesha kwenye kombe la Chani. Simba walisema watatizama mchezaji ambaye ataonyesha kiwango kikubwa kwenye michuano ya Chani, watamsajili. Sasa AUSTIN ODHIAMBO kaingia kwenye mikono ya Simba. Kwa maana ndugu zangu wa Kenya, nadhani AUSTIN ODHIAMBO mnampenda, muitamani awepo kwenye ligi yenu, tamani awepo kwenye ligi yenu ya huko, lakini mkubali mkatae. Sasa hivi ligi ya Tanzania ina pesa nyingi, ligi ya Tanzania ina mvuto, ligi ya Tanzania ndio ligi kubwa, ligi nambari 1 Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo mchezaji anapopata ofa ya kwenda Simba, Yanga, Azam hawezi kukataa, kwa sababu maslahi kwanza ni makubwa, alafu ubora wa hizi ligi zetu huwezi kukompare na hapo. Kwa maana hiyo ni faida kubwa hasa kwa taifa, ni faida kubwa kwa sababu exposure inazidi kuwa kubwa kwake, itazidi kumjenga zaidi. Kwa maana hiyo ni very important kwake kudecide kufanya maamuzi sahihi kama hayo. Kwa maana hiyo for my side inasema good news kwa pande zote mbili, pande zote mbili, moja kwenye taifa la pale Kenya, alafu mbili hata kwenye ligi yetu. AUSTIN ODHIAMBO anapokuja Tanzania anazidi kuja kupata exposure na itamsaidia kupata namba kwa timu yake ya taifa. Wapo wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye ligi yetu, baada ya kucheza kwenye ligi yetu wakawa wanaitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa maana hiyo unamuona AUSTIN ODHIAMBO akipata mafanikio, akija kupata pesa nyingi, huku analipa pesa nyingi. Mwenzake Mohamed Bajama tayari yupo Simba na yeye anakaribia kutua Simba, aje acheze mpira atengeneze hela. Aje acheze mpira atengeneze hela. Akiwa na kiwango bora kama anachokionyesha sasa hivi, atapata pesa nyingi tu. Yaani atafurahia maisha sana, kwa sababu hapa Tanzania kuna pesa nyingi, na hasa ukitua Simba na Yanga. Kwa maana bwana mdogo wapo kwenye process hizo Simba za kumsajili bwana mdogo ili aitumikie klabu ya Simba. Simba watakuwa wamepata mtu na hata wao, hata Simba watakuwa wamepata mtu sana. Kwa maana hiyo, yes, ndio mafanikio ya mchezaji. Mchezaji pindi unapoonyesha kiwango kikubwa, unatarajia kupata timu kubwa kama hizi Simba, Yanga na timu zingine. Na namba zake huyu bwana mdogo sio mbaya. Namba zake ni nzuri sana na ana uwezo kucheza namba uwanjani zaidi ya mbili. Ukipata mchezaji kama huyo ni potential. Anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 10. Ni potential kubwa. Kuna uwezekano mchezaji wa Simba mmoja namba 10 akaumia. Yeye akareplace ile nafasi. Winga anaweza akaumia. Yeye akareplace nafasi. Kwa maana mimi nasema wakimaliza usajili wa huyu dogo, Simba wamepata bonge la mchezaji. Bonge la mtu. Kabisa kabisa. Na naamini hata price yake, hata usajili wake hautakuwa pesa kubwa sana. Tunafahamu ligi Unasajili mchezaji kwa value kubwa kutokana na ligi hata anayotokea. Leo hii huwezi kuniambia Kenya wakahitaji pesa nyingi sana, kwa sababu hata ligi yao sasa hivi kidogo imeshuka viwango. Kwa leo Simba itakuwa mchekea na itakuwa easy kumpata, itakuwa easy kwa sababu nimepata taarifa Kenya, bwana mdogo alivyoipata hii ofa, yani bwana mdogo yani kavurugwa, yani kachanganyikiwa, anatamani dili hii dili iishe, yani hii dili anatamani sasa hivi ikamilike. Kwa maana hiyo good news kwake, naamini atafurahia maisha yake, ata enjoy soka na ataona sasa hivi yes, mpira unalipa.